Bana mwanamichezo, niko na MZEE Chembela. Bana, kubwa zaidi ni kuzungumza ya kimichezo. Bana MZEE Chembela, shikamoo.
Marhaba, marhaba, marhaba.
Mambo yanaendaje?
Safi.
Kama unafurahi.
Sifurahi vipi? Nafurahi, sina tatizo. Umeona? Katika makundi niko namba 2. Matatizo sina. Nimefurahi.
Sawa sawa. Tukianza na hili jana, mchezo wa jana wa Simba Sports Club, mtani wako katika kimataifa, tumeona achuma mbili kwenye kundi ni wa mwisho. Kwa upande wako unazungumziaje? Umeona kama mwaka huu Simba kwenye mataifa kama ka drop.
Mimi nilizijua zile mbili. Na hazikuwa mbili, zile zilikuwa tatu. Yaani mimi nilikuwa nishazifahamu zile. Hata huyo alikuwa anakunong'oneza mgongoni nishamwambia kwamba anakufa. Umeona? Umeona? Kwa hiyo nasema mimi nazijua. Kwa hiyo nawapa hongera kwa kupata pointi 3. Umeona?
Pointi tatu MZEE Chembela wapi?
Kwani wana pointi ngapi? So walisema wanaenda kugeuza meza kule.
Wamefungwa la.
Ah, wamefungwa. Ndio nakwambia mimi niliyajua.
Au siku hizi pointi tatu mtu anaweza kupata tu bila kufungwa.
Hata ukifungwa unapata. Sisi walituambia tutaomba kwa Waarabu. Sasa wao sijui wanaomba wapi. Watajijua wanakoomba wenyewe.
Sawa sawa. Kwa upande huo wa Simba Sports Club unaona shida nini hasa kutokana na jana ambacho kilitokea katika mkutano huo wa Simba Sports Club pale? Tumeona baada ya mkutano mara wasema mwenyekiti kawakimbia, wengine yani maneno ni mengi.
Kwanza mimi sijawahi kuona mkutano ukiwa kama vile. Mkutano kama kikao cha harusi sijawahi kuona. Ile sio mkutano, kile kikao cha harusi. Na kweli kaolewa binti Simba kaolewa na Wamali. Wamali wamemuoa binti Simba. Kikao ndio kilikuwa huko Dar es Salaam.
Ndio yuko Dar es Salaam
Mwali yuko Mali.
Sawa sawa.
Sasa ninachosema haiwezekani blaza ukaitisha kikao wakati timu yako ina mechi kubwa. Hii si kweli. Na niliwahi kusema kwamba hawa wanaenda kwenye kikao asubuhi lakini jioni wanalia. Na kweli ndio kilichotokea. Sasa wanamhoji nani? Wao wanakuambia Mangungu aondoke. Mangungu ana nini? Wao wanakuambia Mangungu. Mangungu ana nini? Wewe nakuuliza wewe.
Mwenyekiti
Sasa mwenyekiti ana nini? Mwenyekiti ana hela, hana mazungumzo.
mwenye mamlaka
Yeye ni mwenyekiti tu wa klabu, lakini anatumika na Mo Dewji. Ndio nini sasa? Wakati anatumika na Mo Dewji ndio nini?
anatumika,
Mangungu anatumika na Mo Dewji yule.
lakini si wako kwenye klabu. Kwa upande wa mwekezaji huyu ni wa klabu.
Unaweza ukawekwa kama boya tu. Mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, Chama cha Mapinduzi, lakini ukawa boya, lakini amri ikawa inatoka sehemu fulani. Yule hawezi kugoma, hawezi kumclash kabisa Mo yule. Kwa sababu Mo si ndo alomweka.
Sawa sawa.
Anamclash vipi?
Lakini Yesu kwa upande wa mwenyekiti anajitegemea kivipi tena aendeshwe?
Ajitegemea ana nini mwenyekiti tu, hela una nini kwenye kaunti yako? Mwenyekiti tu, mwenyekiti anasaidia nini?
Lazima uwe na hela.
Wao wanamlaumu yule, wanamlaumu kwa sababu gani?
Kwa hiyo hataki kulaumiwa kabisa.
Mo ana nini?
Wao ana hela.
Mo aondoke.
Aondoke.
Yaani wale wanamuogopa Mo kama mume.
Wana Simba wenyewe wanamtaka bana.
Wanamtaka, wanamuogopa kama mume.
Sawa sawa. MZEE Chembela, ukiangalia kwenye kundi la Simba, watu wengi kipindi group zile zinatoka, watu walijaji sana kundi la Yanga kwamba kundi la Yanga gumu gumu, lakini kama imegeuka hivi inaonekana kwa upande wa Simba ndio maji yamefika shingoni. Ukiangalia yuko nafasi ya mwisho kwenye kundi bado, lakini ana mechi nyingine. Kwa upande wako unazungumziaje kwenye hili kuwa kundi la Simba Sport Club ni gumu sana?
Wao wenyewe ndio wanavyosema. Wamebadili wenyewe ndio wanavyosema. Kundi letu sisi laini, baada ya kuwa gumu hatuwezi kupata hata pointi moja. Sasa hivi lishakuwa kundi letu sisi laini, la kwao gumu. Sasa hiyo akili kweli? Mwanzo umesema tofauti, alafu unakuja unasema tofauti. Hiyo ni akili timamu? Babu. Hiyo ni akili timamu?
Kwa wewe unavyoliona kundi lao ni gumu au jepesi?
Mimi nakwambiaje? Wale pale hawatoboi, walijifariji tu kusema kundi lile laini, lakini hawatoboi. Hawatoboi pale.
Lakini tushazoea Simba kwenye mechi za kimataifa anaweza akaanza vibaya, lakini mwishowe
Sio kwa pointi 6 kama zile. Pointi 6 nyingi sana. Unajua pointi 6 ni nyingi?
pointi 6 anaweza akashinda mechi za nyumbani.
Nyingi sana. Unajua mizunguko ya ligi ya ndani pointi 6 ndo zinampa mtu ubingwa. Yanga na Simba zinawapaga pointi 6 ubingwa.
Akimfunga mtani wake nje na ndani tayari kisha kuwa bingwa. Na wengine wasumbui. Lakini yule pale katika ile kundi hakuna hata mmoja anamweza. Nakwambia mimi.
Sawa sawa.
Hilo utakuja kuniambia sana.
Lakini kuna mechi za nyumbani mzee Chembela huenda akaja kufanya jambo.
Kwani yeye hajapewa mechi ya nyumbani? Si ndio ilikuwa mechi ile afanye kweli? Mbona kashindwa?
Lakini sio atajipanga zaidi mzee.
Mbona kashindwa? Sasa akienda kule atakosa kupigwa. Mpira hauna nyumbani na nje. Umemwona yule nini kocha wa Yanga sasa hivi yule? Anakwambia mimi nje nyumbani, nyumbani ni nyumbani. Hana hapa siji nje, siji hapa nyumbani, hamna. Popote pale. Na yule kishawafundisha Waarabu hiyo tabia anayo ya kushinda popote. Sasa ndio maana nampigia sana kelele Elis, amtafutie watu yule mtu. Yule kocha sisi tushamkubali. Mimi binafsi yangu nimemkubali. Sijui labda wajinga wajinga wengine wa Yanga. Kwa sababu unajua kila mtu na mawazo yake. Lakini mimi namkubali yule kocha. Elis pale katuletea mtu.
Kocha maana kabisa.
Sasa atutafutie watu wawili au mmoja aje kutufanyia kazi pale. Zile zinopita pita sisi tunalalamika kwa nini zipite? Zinatakiwa zile zipite, zikifika katikati pale zipigwe.
Na Dube Boyeli pale lakini
Nakwambia wewe Dube mpaka mimi nikae naye labda nimuulize. Umeona? Pale mimi yani kichwa changu kinaniuma kwa ajili gani Mzize yuko majeruhi. Luzu luzu kama zile Mzize hakuachi zile. Wallahi hakuachi. Na akikosa moja mbili lazima atakutumbukiza nazo.
Ngome miss kitu pale.
Sana kikubwa sana. Tutafanyaje? Ndo mipangilio ya Allah, ameumia, tunabudi tustamili hivyo hivyo. Lakini mimi nilikuwa nasema wangempeleka sehemu nyingi kama vile South au wapi kule, akienda katibiwa haraka haraka yule akarudi akaja kutupa mambo.
Sasa
Mzize yuko fiti, kwanza ana nguvu, alafu ana stamina.
unaona? Unaona hadi kiatu.
Mpira akiwa nao kuuchukua wewe ufanye kazi. Alafu ukitaka kukimbia basi ujifunge mota ndio mkute yeye. Sasa kabla Mzize hajarudi basi Elis atutafutie mtu pale alikuwa mtu mwenye jina na kumaliza kazi, kumaliza kazi. Nimesikia za labsha labsha kwamba yule bwana wa jana alocheza timu ile ya Mali ndo anakuja kwetu. Sijui kama atakuja au atakuja sijui.
Tetesi hizo.
Tetesi.
Sawa sawa.
Na hizo nasema ziko chini ya Diarra.
Djigui Diarra.
Yeye ndo ana mpetipeti anambia njoo Tanzania, njoo ule raha.
Njoo Yanga. Sasa. Diarra pia ulimuona kwenye ile mechi ambayo iliyopita?
Wewe achana naye, yule mtu achana naye. Hamna kumfananisha yule. Unamfananisha na nani?
Anashika kichwa na garagara waamini.
Unamfananisha na nani yule?
Kamara amfikii Kamara kweli?
Nani goalkeeper? Kamara kuna goalkeeper pale. Kamara hamna goalkeeper pale.
Golikipa yule. Goli la kimataifa lile kabisa.
Hamna lolote. Hamna lolote.
Sawa mzee Chembela, ukiangalia kundi la Yanga lile, watu walisema gumu, lakini sasa hivi Young African mko nafasi ya pili pale, mnalingana point na Al Ahly japokuwa wamewazidi magoli. Kwa upande wako inaonekana kama Yanga mnalimudu lile kundi.
Nasemaje? Na kurudia tena. Ile ni bonus tunapewa na wachezaji na ile haiwezi kusimama mpaka kwenye nusu ile. Robo tayari tushapita sisi. Mimi sina wasiwasi.
Mapema hii mzee Chembela.
Robo tayari kabisa.
Mzee Chembela.
Nakwambia kweli kabisa.
Na mechi bado za kutoka.
Nakwambia tutaenda hivi hivi mimi na yule Mwarabu mpaka mwisho. Akiteleza mimi nitakuwa juu, yeye atakuwa chini. Akiteleza mimi nitakuwa juu, yeye atakuwa chini. Hivyo hivyo ninavyokuambia.
Mpaka sasa hivi naona mjafungwa kimataifa ni goli, yani mmeshinda mechi ya kwanza goli moja, mechi ya pili mmedraw kwa sare sare, hamjaingiza goli hata moja.
Nakwambiaje? Tunaenda mchaka mchaka hivi hivi na yule Mwarabu mpaka mwisho wa safari yetu. Akiteleza yeye atashuka, mimi nitapanda. Nikiteleza yeye atapanda, mimi nitashuka. Lakini siwezi kwenda kuwa mtu wa tatu. Hiyo futa habari hiyo. Haki ya Mungu futa.
Na maana msimu huu ukiangalia unaiona robo tena ile.
Hii robo tushafika sisi bado kukabidhiwa tu. Tukabidhiwe mzigo wetu wa hela basi.
Naona kama wanawachelewesha wape tu mechi zetu.
Umeona? Tucheze haraka haraka tumalize. Yanga iko vizuri babu. Yule bwana tulikuwa naye pale, yule muogope kama ukoma. Yule kocha muogope kama ukoma. Alafu sasa vichwa pale kuna vichwa hivyo. Kuna yule Mwangola, hapo kuna yule mwingine Kutoka Malawi yule Mswahili yule, alafu kuna yule mwingine yule watatu. Hivi vichwa vitatu hatari sana.
Kwa hiyo ile ndo Yanga ile.
Hatari sana vile vichwa. Kwenye msafara mnatakiwa wote lenu liwe hili. Bana pale unajua bila kufanya hivi na hivi pale hapapendezi. Kwa hiyo tufanye hivi, ananyanyuliwa mtu anapelekwa na anaweka kweli. Ndio inavyotakiwa. Sasa wanakwenda kumchukua yule kocha yule kajichora chora mwili mzima. Nyumbani kwetu sisi kuna ngoma moja inaitwa Mbungi. Watacheza watacheza hapo watakwambia jamani tunaenda kuvaa, wakirudi wanarudi uchi. Yaani mmekaa pale nyinyi mnasubiri watu wameenda kuvaa, lakini wakirudi wanakuwa wamekuja uchi.
Maana gani hapo?
Ngoma ya kindengereko Mbungi inaitwa. Mtu kapiga uwinda, mtu sijui kafanyaje, umeona? Sasa ndo sawa sawa na Simba. Yule sio kocha.
Kocha wenyewe wamuita manager wa bole.
Yule sio kocha. Sio kocha. Na pale yule hawezi kufanya lolote.
Maana
Nawaambia Simba yule pale hawezi kufanya lolote. Na pale hawezi kufanya lolote yule kama hajaondolewa yule kocha mzawa pale kukaa na makocha wageni, hafanyi lolote Simba. Nakwambia mimi.
inabidi wazao waondolewe.
Yule kwani sisi tuna mzawa?
Mzawa kocha mkuu.
Sisi tuna mzawa?
Yote wageni wao.
Tunafanya nini? Kwani wazawa hakuna?
Wapo, ina maana Simba nao pia waondoe wale wazao wabaki naniliu. Ina maana kama wao pale wageni ni kama hawana wanachofanya kitu ni wale wageni.
Waachiwe wageni. Sikiliza nikwambie, unapovunja kitu unawaambia kwamba hiki kitu mimi navunja, unawaachia wageni watupu. Mwenyeji akiwa pale anafanya nini? Anafanya nini? Hebu niambie, anafanya nini?
Kwa ana cha kufanya sasa mwana Matola.
Lolote analofanya pale. Pale figisu figisu tu. Unaona alipewa timu siku mbili ile kasikia raha. Umeona? Aiachie ile timu na yeye. Sio Mangungu tu. Wanamwambia Mangungu yule pale anafanya nini? Katoka Iringa kaja pale kang'ang'ania kama kapigwa sukulu. Wenzio wote wana kwani nini na huyu nani Mgunda sio Simba? Sio kocha? Wamwache akafundisha timu nyingine huko. Pale wawe watu wengine wapate kuwalaumu vizuri. Unamweka wewe Matola pale anafanya nini? Wao wamemshikilia Mangungu, Mangungu, Mangungu. Yule Matola anafanya nini?
Watu wanaona kutokana na labda kauli ambazo anazitoa kwenye mikutano kama vile unahisi wana Simba anataka nini?
Kocha wangapi huyu? Huyu Matatu akai nakwambia. Kwanza mimi nakwambia Matatu akai. Atakuwa kocha wangapi kuondoka? Yeye yuko tu pale.
Na maana huu mwaka uishi.
Tupo hapa. Tupo hapa.
Kocha yule aondoke mwezi.
Hii ligi yenyewe inazunguka. Hii ligi yenyewe inazunguka. Umeona? Lakini yule akai pale.
Sasa tunamaliza vipi mzee Chembela?
Nasema watu wa Simba wakae, wasimshikilie Mangungu tu. Mo Dewji aondoke na Matola na huyo Mangungu, watu watatu hao.
Nashukuru sana mzee Chembela.
Haya, asante.